Karibu Nangero Royal Hotel, na huu ndo mwonekano wa vyumba vyetu. Tuna executive room, tuna standard suite na tuna deluxe room. Vyumba vyetu vina AC, vina TV, vina sofa, lakini pia vina jagi kwa ajili ya kuchemshia maji au chai. And good enough kuhusu hoteli yetu ni yeyote atakayelipia chumba chochote anapata huduma ya breakfast na swimming free.
Polisi mkoa wa Mbeya kuanzia mwezi Januari hadi kufikia tarehe 7 mwezi wa pili mwaka huu, siku ya leo, ndani ya kipindi cha mwezi mmoja tumefanya misako mbalimbali na operation katika kupambana na matukio mbalimbali ya mauaji katika maeneo yetu, na tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 22. Katika misako hiyo, polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 22 wa makosa ya mauaji yakiwemo yale ya tarehe 12 Januari mwaka 22 ambapo mwalimu mstaafu Edward Ndonde mwenye miaka 75 aliuawa kwa kuchomwa na kisu sehemu mbalimbali na mwili wake, na mtuhumiwa mmoja ambaye ni Musa Edward Ndonde au kwa jina lingine Sanga mwenye miaka 31. Lakini tukio la tarehe 31 Januari mwaka 2022 pia majira ya saa 10:30 alfajiri, mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga huko Uyole Justin Namwinga mwenye miaka 55 aliuawa kwa kuchomwa na kisu kifuani. Na katika tukio la tarehe 3 mwezi wa pili majira ya saa 5:45 usiku, afisa ustawi wa jamii mwandamizi Gloria Asimwe Kibira, huyu mwenye miaka 38 mkazi wa Block T jijini Mbeya, aliuawa kwa kunyongwa shingo ndani ya nyumba yake katika mahabusu ya watoto iliyopo maeneo ya Block T. Tukio la tarehe 12 Januari mwaka huu ambapo mwalimu mstaafu Edward Ndonde aliuawa na kuchomwa kisu kwenye maeneo ya mwili wake na mtoto wake Musa Edward Ndonde Sanga, mtuhumiwa tayari amekamatwa. Lakini tukio la pili la tarehe 31 Januari majira ya saa 10:30 alfajiri, mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga Justin Namwinga aliuawa kwa kuchomwa na kisu kifuani. Watuhumiwa 8 tayari wamekamatwa kama nilivyoelekeza hapo, ni Sulemani James, Kengadi Ndele, Shabani Mgani, Isa Kobelo, Abel Zuberi, Christopher Mwalingo, Yese Mwangosi, Ambakisi Victor. Wote hao tayari wako mbaroni. Lakini pia tukio la tarehe 3 mwezi wa pili la juzi lilotokea ambapo huyu afisa ustawi wa jamii Gloria Kibra alifariki kwa kunyongwa. Tayari tumekamata watuhumiwa 4, Catherine Chacha, Elia Mwakajinga, Joseph Chacha pamoja na Banda Mweupe Simkonde. Lakini pia upelelezi wa shauri hili bado unaendelea, na hata hivyo muda mchache uliotoka tulitoka kwenye eneo la tukio pia tukiendelea na shughuli nyingine za kuendelea kuwasaka waliohusika kwenye mauaji haya. Lakini sambamba na hilo, tukio la tarehe 28 Januari kwa Simambwe, watuhumiwa waliomuua Litiko Ima kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake, tayari watu hao wamekamatwa, ambako ni kina Venance Melele, Shazia Philosophy, Amani Daniel, Yotam Samuel, Kevin Mazio na Rosen Ibrahim. Hawa wote wanashikiliwa na wanaweza wakafikishwa mahakamani. Watuhumiwa 16 kati ya hawa 22 tayari wameshafikishwa mahakamani na wengine watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi wa mashauri haya kukamilika. Katika upelelezi tuliofanya tumebainika kuwa vyanzo vya mauaji hayo mengi yanasababishwa na ulevi, wivu wa kimapenzi, imani potofu ya kishirikina, hizi ramli chonganishi, migogoro ya ardhi, kuwania mali na kujichukulia sheria mikononi.